Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Leo tena Ramadhani Quiz imeibukia tena mitaa ya Zakhem, Mbagala, Dar es Salaam, Tanzania. Kama kawaida nimekuja kuwa challenge Waislamu na wakazi wa maeneo haya. Mimi naitwa Abdullahi mwana Maalim Mashi, nyuma ya kamera yuko Omar Ng'anga, na leo tutakwenda kuambia Waislamu wanitajie mambo mawili tu ambayo alikuwa akiyafanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kumi la mwisho, hasa kwenye kuitafuta Lailatul Qadr kwa mujibu wa mama yetu Aisha. Mambo yapi alikuwa akiyafanya? Twende tukawasikilize watu wa Zakhem wanasema nini. Akhi, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa mujibu wa mama yetu Aisha, mke wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema Mtume ilikuwa ikiingia kumi la mwisho katika kutafuta fadhila za Lailatul Qadr alikuwa akifanya mambo matatu. Mimi naomba nitaje mambo mawili tu. Ilikuwa ni yapi na yapi?
Kwanza alikuwa anakesha msikitini akifanya ibada usiku kucha. Umeona bwana. La pili, nitakuwa nimesha sahau kwa sababu umeniuliza ghafla Sheikh.
Kijana, habari yako bwana?
Salama.
Mambo mazuri.
Fresh.
Unaitwa nani Sheikh?
Naitwa Mabluki Bakari Yusuf.
Yusuf Bakari Yusuf, umefunga?
Nimefunga.
Naomba niambie mambo mawili ambayo alikuwa akiyafanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam inapoingia kumi la mwisho katika kuitafuta Lailatul Qadr.
Hapo sijajua, sijui nimesahau.
Eh? Pole sana. Nani anauza karanga hapa? Naomba uniambie mambo mawili ambayo alikuwa akiyafanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam inapoingia kumi la mwisho katika kutafuta Lailatul Qadr.
Wakati inapokuwa imeingia wakati wa Lailatul Qadri usiku, Mtume alikuwa akijihimiza sana. Kwanza alikuwa akifanya itikafu, ndio kitu tunachofahamu. Alikuwa akijikita sana pamoja na familia yake kukaa msikitini kwa ajili ya itikafu. Lakini jambo la pili, hilo la pili imenitoka, labda huyu anisaidie shehe.
Asante sana, ungejitahidi ungeagawa hapo ungepata mawili kabisa. Asalamu alaikum brother.
Wa alaikum salam.
Mambo vipi?
Safi.
Wewe ndio unauza karanga sasa.
Naam.
Eh?
Karibu ndugu yangu.
Wewe ndio unauza karanga?
Ndio mimi nauza.
Unaitwa nani?
Naitwa Adamu Yusuf.
Adamu Yusuf, umefunga?
Ah, nimefunga ndugu yangu.
Naomba nitaje mambo mawili ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiyafanya inapoingia kumi la mwisho katika kuitafuta Lailatul Qadr.
Ah, bwana mtihani kwangu, mtihani kidogo shehe.
Sheikh, Salamu alaikum.
Salama tu.
Hali yako habibi?
Alhamdulillah.
Mimi naitwa Mwana Maalim Mashi, natoka Kishki TV. Wewe unaitwa nani?
Naitwa Rashidi Athmani.
Naomba nitaje mambo mawili ambayo Mtume alikuwa akiyafanya inapoingia kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Mambo mawili. Jambo la kwanza, Mtume sallallahu alikuwa akizidisha ibada sana za usiku. Mfano,
Jambo la sitaki mfano, mimi nataka nitaje mambo. Jambo la pili.
jambo la pili, alikuwa akihama na familia yake, alikuwa akihama nyumbani na familia yake kwenda kufanyaje? Kukaa itikafu msikitini. Shanielewa?
Asante sana, nitakupa zawadi.
Inshallah.
Umejitahidi maana yani umetaja majibu huko ndani lakini muhimu umetaja majibu. Of course mambo ambayo Mtume alikuwa akiyafanya, alikuwa akihuisha usiku, umeona?
Naam.
Alikuwa akihimiza familia yake, umeona, kufanya ibada yote umeyataja.
Naam.
Utakuwa ni mshindi, mimi nitakupa zawadi. Sawa sawa.
Basi inshallah, nashukuru sana.
Akifunga kibwebwe ndio lugha ambayo imetumika sana.
Au sio?
Alikuwa akifunga kibwebwe. Ila nimekupa jibu kwa sababu umesema alikuwa akibidiisha sana.
Naam, shukran. Naam, naam.
Kimaana bado inakuja tu pale pale.
Ndio, ndio.
Na nimependa umetaja kuhusu familia yake pia. Zawadi yako bana ni hii hapa.
Naam.
Hiyo ni pakiti moja ya tende, ni zawadi yako ya kwanza.
Naam.
Lakini zawadi yako ya pili habibi, kitabu hichi. Mwandishi wa kitabu hiki ni Sheikh Nuruddin Kishki, kinaitwa Silaha 40 za Muumini.
Naam.
Humu kuna dua mbalimbali Sheikh, ukisoma utakutana nazo.
Naam.
Hii ni zawadi yako pia. Neno lako kwa Waislamu unawaambiaje kuhusiana na mwezi mtukufu wa Ramadhani?
Naam. Naam. Kikubwa mimi nawaambia ndugu zangu watukufu wa Waislamu, huu mwezi mtukufu Ramadhani tumeuanza salama, lakini pia vile vile tunaenda kuumalizia. Kikubwa tuizidishe ibada, tuzidishe sana dhikri ya Mwenyezi Mungu na tujitahidi kukaa itikafu, kwa maana kwamba tumlie sana Mwenyezi Mungu ili mwezi huu ondoke hali ya kuwa tubaki na sisi tukiwa tuko vizuri, hatuna korokoro yote ya madhambi inshallah.
Ramadhani Quiz siku ya leo imeisha hivyo, na nilikuwa hapa katika maeneo ya Zakhem, Mbagala, Dar es Salaam, Tanzania, nikiwa challenge Waislamu mbalimbali katika mitaa hii. Swali langu leo liliuliza kama ambavyo umesikia, wanitajie mambo mawili tu kwa mujibu wa maelezo Mama Aisha radhiallahu anha ambayo alikuwa akiyafanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam inapoingia kumi la mwisho. Uhalisia ni kwamba Mtume alikuwa akifunga kibwebwe.
Kujibidiisha kufanya kusimama usiku, lakini pia alikuwa akihimiza familia yake kwenda kutekeleza ama kwenda kufanya ibada katika usiku wa kila siku katika kumi la mwisho, lakini pia alikuwa akihuisha usiku. Asante sana kwa kuwa nami. Mimi naitwa Abdullahi Mwana Maalim Mashi, nyuma ya kamera alikuwa Omar Nganga. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Elimu ni namna ulivyowaidhika na kubadilika. Ili kuelimika na kuwabadilisha wengine, tafadhali ifuate hii kwa ukamilifu wake. Tembelea chaneli yetu ya Kishki Online TV. Pia usisahau kusubscribe ili uweze kuyapata haya na mengine. Kishki TV, nuru ya dini yako.